Wanafunzi 172,000 waliofanya mtihani wao wa kidato cha nne mwaka uliopita sasa wanaweza kujisajili kwa kozi wanazotaka kuzamia katika masomo yao ya chuo kikuu. Hii ni baada ya Waziri Ezekiel Machogu kufungua rasmi tovuti hiyo ya kujisajili hii leo. Kama anavyoarifu Ian Keitany ni kwamba haya yanajiri siku chache baada ya Rais Ruto kuzindua mfumo mpya wa ufadhili wa masomo ya chuo kikuu.
Subira huvuta heri. Hatimaye wanafunzi wanaotarajia kujiunga na vyuo vikuu na taasisi za kiufundi sasa wanaweza kufanikisha ndoto yao ya kuendelea na masomo kwa kujisajili katika kozi tofauti. Hii leo waziri wa elimu Ezekiel Machogu amezindua rasmi shughuli hiyo, ikiashiria tu kufunguliwa kwa tovuti ya kujisajili kwa masomo hayo. Takriban wanafunzi 172,000 waliopata alama ya cha kuongeza wakitarajiwa kujiunga na vyuo vikuu, shughuli hiyo ikitarajiwa kufanyika katika vituo vya huduma ya serikali kote nchini. Aidha, ufunguzi wa tovuti hiyo unajiri takriban wiki 2 baada ya Rais William Ruto kuzindua mfumo mpya wa ufadhili kulingana na kiwango chao cha mahitaji utakaoanza na wanafunzi watakaojiunga na vyuo vikuu Septemba mwezi huu.
The new model of funding higher education to be implemented effective this academic year 2023-2024 will commence with a new cohort of 173,127 students joining universities and 145,325 students joining TVETs. All continuing government-sponsored students shall be supported in line with the previous existing funding model.
Kulingana na mfumo huo, wanafunzi walio na mahitaji zaidi na wale wanaotoka katika familia za kichochole watapata ufadhili kamili kutoka kwa serikali kufanikisha masomo yao, huku walio na mahitaji wakipata ufadhili wa asilimia 53 na mkopo wa hadi asilimia 40 kwa wale wa vyuo vikuu, huku wenzao watakaojiunga na taasisi za kiufundi wakipata ufadhili wa asilimia 50 na mkopo wa asilimia 30. Vilevile, wenye mahitaji kiasi watapata ufadhili wa asilimia 38 na mkopo wa asilimia 58 kwa watakaojiunga na vyuo vikuu na ufadhili wa asilimia 32 na mkopo wa asilimia 48 kwa watakaojiunga na taasisi za kiufundi. Haya yanajiri huku vyuo vikuu vikiwa na madeni zaidi ya bilioni 60, Rais Ruto akidai kuwa hali hii ilichangia mno mfumo huu mpya, akidai kuwa mfumo huo utalazimisha vyuo vikuu kutafuta mbinu mbadala ya kupata fedha za kufanikisha shughuli zake.
With the new funding model, universities and TVETs will be motivated to raise additional resources and to enhance the quality of education so as to attract more students.
Licha ya hayo, serikali itaongeza mgao kwa vyuo vikuu kutoka shilingi bilioni 54 hadi bilioni 84.
In the financial year 2022-2023, Kenya shillings 54 billion was allocated to university education, both as grant and as loans. In the next financial year, under the new model, we are increasing the budgetary allocation from 54 billion to 84.6 billion, an extra 30.6 billion. This is an increase of 56% and translates to an increase of funding per student from 152,000 to Kenya shillings 208,000.
Ian Keitany, Look Up TV.
Asante sana Ian.